Makala ya leo ambako leo ni mwanamke jasiri, na mwanamke ambaye tunamwangalia siku ya leo ni Dkt. Mary Nagu, mwanasiasa mkongwe, mwanamama huyu hapa nchini ambaye amepita katika nafasi nyingi, lakini tuangalie alifikaje huko bila kukata tamaa. Siagamba ameandaa makala hiyo.
Tangu enzi wanawake wengi wamekuwa wakipigania sana swala la usawa kuanzia ngazi ya familia na taifa kwa ujumla. Wanaharakati mbalimbali ulimwenguni wamekuwa wakipigania sana katika kuhakikisha mwanamke naye anakuwa na sauti pamoja na uwezo wa yeye kufanya maamuzi yaliyo sahihi ya kimaendeleo. Hatimaye katika hilo wanaharakati hao nao wameweza kufanikisha ndoto zao, ingawa bado kuna changamoto nyingi zinazowakabili wanawake wengi ulimwenguni, lakini bado hawakati tamaa. Katika kuonesha hili, makala Mwanamke Jasiri inakutana ana kwa ana na mwanamama Mary Nagu. Pengine ungetamani sana kutamani kumfahamu yeye ni nani.
Mimi naitwa Mary Michael Nagu, ni mbunge wa jimbo la Hanang', jimbo ambalo kwa kweli nalipenda sana. Nawapenda sana wale watu wa Hanang' na wao wananipenda sana.
Dr. Mary Nagu ni mwanasiasa na ni miongoni mwa wanawake ambao hawakukata tamaa katika kuhakikisha ndoto zao zinakamilika. Lakini awali alikuwa akifanya nini hadi kufika hapa alipo?
Mimi nilikuwa nafanya kazi NDC mwanzoni, National Development Corporation, shirika la taifa la maendeleo. Baadaye, kwa sababu mimi ni mchumi wa viwanda, nilikwenda kufanya kazi viwandani hadi nikawa meneja mkuu wa kwanza mwanamke. Namshukuru Mungu kwa hili. Baadaye sasa nimekuja kufanya kazi kwenye tume ya Rais ya kuleta marekebisho ya uchumi. Kwa hivyo mimi nilihusika sana kwenye ubinafsishaji wa viwanda ambavyo leo vingine vinafanya kazi vizuri sana, vingine vimeshindwa. Na ndio kawaida ya viwanda. Vingine vitaendelea, vingine vitakufa, na ndio kawaida ya uchumi wa soko, kwamba shughuli ya kiuchumi moja ina hii muda wake unakwisha, kwa hiyo inakufa, na ingine ambayo muda wake umefika inaibuka. Kwa hivyo ndugu zangu, mi baada ya kufanya kazi kwenye ile tume, wanawake wa Arusha, mimi Manyara ilikuwa na Arusha mkoa mmoja, wakaniomba sana sana kwamba nijiunge na siasa, niwe mbunge wa viti maalum mkoa wa Arusha.
Ama kweli kizuri cha jiuza kibaya cha jitembeza. Mwanamke huyu kwa mwonekano wake huenda ndio uliomfanya wanawake wenzake kumshauri kuingia katika siasa na kuona kwamba ana uwezo wa kutosha katika kuhudumia jamii na taifa kwa ujumla. Kashfa mbalimbali akiwa kama mwanasiasa ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kujitokeza akiwa katika kuhakikisha jamii na taifa linakuwa na maendeleo. Lakini mbali na hilo, ni changamoto zipi alizopitia katika harakati za kulikomboa taifa dhidi ya ujinga, maradhi na umaskini akiwa kama mwanamke?
Kukatisha tamaa kwenye siasa ni jambo la kawaida. Wanawake wakubali kwamba kila nafasi ina changamoto zake, ila wawe jasiri, wakubali kukabiliana na changamoto hizi kwa nia ya kushinda, sio kwa kushindwa.
Ifahamike kuwa mbali na kuwa mbunge, Dr. Mary Nagu aliwahi pia kushikilia nafasi ya waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, uwekezaji na uwezeshaji katika utawala wa serikali ya awamu ya 4 ya rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini je, ni kwa namna gani ameweza kuwakomboa wanawake wenzake akiwa kama mwanamke aliyefanikiwa kushikilia nyadhifa za juu serikalini?
Tuliwawekea mipango mizuri sana toka wakati nikiwa mbunge na nikiwa waziri wa maendeleo ya jamii, wanawake na watoto. Tuliwawekea vipaumbele vinne, na vipaumbele hivyo vimetufanya tukapiga hatua na kuwa na maendeleo ya wanawake.
Mila na desturi kandamizi dhidi ya wanawake ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine Humkwamisha mwanamke kufikia malengo yake aliyojiwekea hadi hufikia kipindi mwanamke huyo hukata tamaa kwa akifanyacho. Hapa ndipo mwanamama Dr. Mary Nagu akaona ni vyema kutoa neno kwa wanawake wote wenye ndoto za mafanikio, lakini kukwamishwa na changamoto mbalimbali.
Habari ya kuwa na ushirika, habari ya kuwa na elimu ya ujasiriamali, habari ya kuwa na vikoba, hizi ni fursa nzuri, lakini naomba wanawake tuachane na kuchacharika tu au kubangaiza. Kubangaiza peke yake haitoshi, kuchacharika nako haitoshi. Lazima tuwe wajasiriamali, lazima tuwe na mipango, lazima tuwe tunatekeleza na tuwe na bajeti ya kutekeleza mipango yetu kuwa wajasiriamali.
Wadhifa wake ni dokta. Jina lake la kwanza anaitwa Mary, jina la kati anaitwa Michael na jina la mwisho anaitwa Nagu. Wengi wanamfahamu kwa jina la Dr. Mary Nagu. Amezaliwa miaka 50 iliyopita na ni mbunge wa jimbo la Hanang nchini Tanzania, akitokea Chama cha Mapinduzi CCM. Amefanya mengi ya kimaendeleo akiwa kama mwanamke aliyejiamini katika kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Kwa kuliona hili, makala Mwanamke Jasiri na mvika taji la Mwanamke Jasiri kutokana na harakati zake za kulijenga taifa na kuwaletea maendeleo jamii inayomzunguka. Ama kwa hakika ni mwanamke shupavu. Asia Gamba, makala Mwanamke Jasiri, Mlimani TV, elimu kwanza.